Chuo chetu cha Dodoma hakiko nyuma kuungana na wanawake wenzetu nchini Tanzania na ulimwenguni kote kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Siku hii ni muhimu sana kwa wanawake ulimwenguni. Tunaendelea kuikumbuka siku hii kwa sababu ni siku ambayo inatupa mwamko wa kukumbuka majukumu ya mwanamke. Mwanamke ana majukumu mbalimbali katika familia. Yeye anatakiwa aandae chakula, yeye anatakiwa amwangalie mtoto, yeye anatakiwa aangalie wanafamilia walioko ndani mwake. Lakini ndani ya nje ya familia yake kuna jamii inamwangalia. Mwanamke ni mlezi wa familia, mwanamke ni mama, si ndio eh? Mwanamke ni mtumishi, kama tunavyosema sisi ni watumishi, lakini mwanamke ni kiongozi. Tunaye kiongozi wetu mkuu, jemedali mkuu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hiyo tu haitoshi, mwanamke analeta maendeleo ya taifa lake. Mwanamke ni kipaumbele katika masuala mbalimbali. Mwanamke yuko pale kutumia fursa mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye kilele, kilele hiki ni siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunakumbuka thamani na majukumu mbalimbali ambayo mwanamke anayo katika jamii. Kwa hiyo na kina baba tunaungana nao kusherekea na kuitambua siku hii muhimu. Wapigieni makofi. Kwa sababu mimi mwanamke nikiwa mahali fulani nimevaa vizuri, mtu anaweza akaniambia umejihudumia au umehudumiwa. Nimehudumiwa na nani? Na mwanaume. Nimejihudumia mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa na majibu mwenyewe kwamba umejihudumia au umehudumiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha wanaume nyuma, kwa sababu mahali tulipo na wao wapo. Ukiliangalia lile neno female kwa Kiingereza, female, kule mwisho ukiondoa ile FE inabaki nini? Male. Ukiliangalia lile neno Mrs, ukiondoa ile S ya kule mwisho inabaki nini? Ukiliangalia lile neno women, ukiondoa ile WO inabaki nini? Ukiangalia lile neno she, ukiondoa ile S inabaki nini?
He.
Kwa hiyo mwanamke alipo, mwanaume yupo. Kwa hiyo siku ya wanawake tuko na kina baba. Sawa eh? Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kama watumishi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuna furaha sana kwa sababu tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku hii muhimu. Lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kinalo jukumu kubwa la kutoa elimu sio tu kwa wale wanafunzi ambao tuko nao pale chuoni, lakini tunalo jukumu la kutoa elimu kwenye jamii inayotuzunguka ikiwemo shule ya msingi ya Mbwanga. Kwa sababu ninyi ndio wanafunzi watarajiwa. Nani anatamani kuja kusoma UDOM? Nyosha mkono. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Mbwanga ni wanafunzi wetu wa UDOM miaka ijayo.